Mdogo wangu unaitisha serikali? Eh? Mdogo wangu mawe. Mawe. Na unajua si depo hatujafundishwa kukwepa jiwe.
Mambo.
No.
Mambo.
No.
Sasa sikia. Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea siku ile. Unajua mwanzo nilijua wewe ni mtu mbaya kutokana na jinsi unavyovaa. Hivyo niliogopa na nilihisi utakuja kutuzuru. Ndio maana nilifanya vile. Ila nimegundua wewe ni mtu mzuri sana na nilikosea sana kukufanyia vile. Hivyo naomba unisamehe sana. Na kuanzia leo naomba tuwe marafiki kama utojali. Ehe, tushakuwa marafiki sasa. Sasa naweza kukupa siri zangu na wewe ukanipa za kwako? Ama kweli wewe ni rafiki mzuri. Hivi wewe? Sasa rafiki yangu, baadaye.
Wewe ulikuwa unaongea nini na yule?
Anataka kuwa rafiki yangu kama wewe.
Rafiki? Yule hafai kuwa rafiki. Yule ana roho mbaya.
Ni mtu mzuri tu.
Mimi ndo ninayemjua, mimi ndo ninayemfahamu, nakwambia ana roho mbaya. Kwa hiyo ina maana umesahau hata alichokufanyia juzi. Si alikusingizia unataka kumbaka wewe? Leo hii kaja naomba urafiki na wewe, na wewe umekubali. Na wewe ujiulizi, ghafla tu kaanza kukupenda. Sasa sitaki mazoea naye. Nikikuona na mazoea naye tutagombana. Umenielewa?
Ehe, vipi? Amekwambia?
Yaani nilikuwa nishamuingiza kabisa kwenye mfumo. Ile nataka nimuulize tu, Lizuu nalo hilo likatokea. Yaani ameniuzi.
Da! Yaani Lizula kama lichawi. Lakini sasa amekubali kuwa rafiki yako?
Ndio amekubali.
Basi imeisha yo mwanangu. Wala hamna haja ya kuwa na wasiwasi. Kama amekubali kuwa rafiki yako, haina shida. Tutamtafuta yenyewe kwa muda wetu.
Ingia.
Karibu mwaya. Sisi tupo zetu tunafanya usafi hapa.
Sewa.
Se.
Naitwa Medu. Mimi ni mtoto wa mtawala.
Nilikuwa napita kule nikakuona unalenga shabaha. Kikweli nimevutiwa na uwezo wako wa kulenga shabaha. Unaweza na mimi kunifundisha?
Bila shaka mkuu. Mtoto wa mtawala Medu, ina maana hadi wewe umenisahau mimi? Ah, Medu, hem, niangalie vizuri, haunikumbuki mimi? Kulwa, Kulwa, mimi Kulwa, nilikuwa nakufundisha kulenga shabaha kule duniani. Medu, hem, niangalie vizuri, unikumbuki mimi? Kulwa, Kulwa.
Wewe tuondoke.
Medu, Medu.
Tuondoke ah.
Samahani sana Sami kwa kilichotokea. Naomba unisamehe mimi. Alafu pia yule sio mgeni wangu. Ni mgeni wa Zuu. Na sijui hata amemwokota wapi. Ila mimi nahisi kale ni kabwana kake tu.
Same, samahani sana kwa kilichotokea. Yule akili zake kidogo haziko sawa.
Yo, wala usijali. Na wala haina haja ya kuniomba msamaha. Ni vitu vya kawaida sana hivyo. Alafu nasikia umemwokota yule. Ah, unaonekana una roho nzuri sana. Na kila siku unanifurahishaga sana. Na binadamu anatakiwa kuwa hivyo.
Kwa nini kila mtu anikumbuki? Au kila mtu akifika huko anapoteza kumbukumbu? Sasa mbona mimi bado nakumbuka? Au wao ndo wamekufa, mimi bado nipo hai? Na ndio maana wao wamepoteza kumbukumbu zao, ila mimi bado ninakumbuka. Lakini kama bado nipo hai, nimewezaje kuja mbinguni wakati bado sijafa?
Karibu baba, mtawala wetu wa baadaye. Bila shaka umemfuata mwalimu wako. Ngoja nikakuitie.
Ah, sijamfuata mwalimu hapa. Zari nimemkuta.
Zari, samahani mtoto wa mtawala. Najua sipaswi kukuingilia wala kukwambia haya, ila itanibidi nikwambie kwa ajili ya maslahi ya himaya yetu, kwa sababu wewe ndio utakayekuwa mtawala wetu hapo baadaye. Hivyo hutakiwi kufanya kosa hata kidogo kuchagua mwenza ambaye atakayekuwa mshauri wako hapo baadaye. Hivyo ukikosea tu kwa kuchagua mwenza, basi utawala wako wote utakuwa dhaifu, na sitamani hilo litokee kwako kiongozi wangu.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha Zari, kiongozi wangu. Zari ni binti nimemlea mwenyewe kwa mikono yangu, hivyo namfahamu nje ndani. Zari sio mwanamke anayestahili kuwa na wewe kiongozi wangu, na wala hastahili kuwa malkia wa hii himaya kiongozi, kwa sababu Zari ni binti mjinga asiyejielewa na wala hata hana akili za kumshauri mtu. Sasa atazitoa wapi akili za kumshauri mtawala wa hii himaya? Mwanangu ndo anayestahili kuwa malkia wa hii himaya, si eti mwanangu?
Nitasema nini tena mama? Maana kila kitu ushamaliza. Na kama unavyonijua, mimi mwanao hata sio muongeaji.
Kwa hiyo Zari nimemkuta sijamkuta?
Zari hayupo.
Sawa, kwa lini?
Yaani kujiongelesha kote kule. Huyu Zari nitakuja kumuua huyu. Nyie, leo nina hasira sana. Leo nina hasira. Leo nina hasira sana. Nataka mkamue yule binti. Nataka mkamue yule binti. Nilikotoka huko nishatibuliwa. Nilikotoka nimechafuliwa akili yangu.
Naomba mkamue yule binti, mniletee mzoga hapa. Sitaki mniletee kisingizio chochote. Nachotaka kuniambia kuwa amekufa. Nataka kuona mzoga wake hapa. Una maji unipe ninywe?
Hapana.
Una maji?
Si unakumbuka nilikwambia ukiwa rafiki yangu nitakuwa nakupa vitu vizuri eh? Sasa mimi huwa sidanganyagi. Ahadi zangu ni uwaga za ukweli. Surprise.
Naam.
Hizi ni zawadi zako, chukua.
Ah, asante.
Kula. Wewe chizi ni unakulaje biskuti na maganda? Tena usinitie uchizi, nitakubutua sasa hivi. Samahani rafiki yangu, nilikuwa nakutania. Ah, leta sasa nikufungulie.
Tamu.
Leta nikufungulie. Aya. Kunywa.
Ah. Tamu.
Tamu eh? Sasa ukiendelea kuwa rafiki yangu, nitakupa vitu vizuri zaidi ya hivi. Na siku zingine nitakuwa nakutoa out.
Naam.
Yaani nitakuwa nakupeleka swimming, beach au KFC.
Naam.
Hem tuachane na hayo. Unakumbuka uliniambia ukiwa rafiki yangu utakuwa unanipa siri zako? Sasa leo kuna kitu nataka uniambie. Mfano mimi, ukitaka kuniumiza nipige tumboni. Sasa na wewe ukipigwa wapi ndio unaumia?
Hapa chini ya kifua, upande wa kushoto karibu na moyo.
Aha, kumbe mimi na wewe hatujatofautiana sana. Yaani mimi tumboni, wewe kifuani. Safi sana. Kweli wewe ni rafiki mzuri. Mama, kwisha. Nishajua udhaifu wake.
We. Safi sana mwanangu. Kweli wewe ni jembe. Ha, kakubali.
Kaniambia.
Haki ya Mungu, kweli wewe mwanangu. Na ukitaka lako unalipata. I'm proud of you, my daughter.
Mama, sio hivyo. I'm proud of you my daughter.
Ah, haya, he niambie udhaifu wake amesema upi?
Upande wa kushoto, chini ya kifua, karibu na moyo.
Ah. Sawa sawa. Sasa hapa ngoja nikapange mipango na vijana wangu.
Haro. Joa.
We ni msanii upo location?
Naam.
Nimekuuliza we ni mganga au ni msanii unasimama simama kwenye mageti ya watu?
Naam.
Waifaa chizi eh? Nakuuliza waifaa chizi? Subiri nikuoneshe.
Unanipiga? Unanipiga nimekosea nini?
Nakuuliza mimi afande nyani ngwengwe nguru mani buffet alafu unajikuta kuta wewe chizi au nikupige lingine? Mdogo wangu unaitisha serikali? Eh? Mdogo wangu Mawe. Mawe. Na unajua si depa tujafundishwa kukwepa jiwe.
Nikusaidie nini?
Samahani sana kwa usumbufu ndugu yangu. Nimekuja hapa ili tuzungumzie kuhusu swala letu la kazi. Ujue hii kazi ya huyu mtu pori ni ngumu sana. Hivyo inahitaji tushirikiane. Maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Pia tunahitaji tushare mawazo. Ehe, na kusikiliza ndugu yangu. Wewe una mawazo gani?
Wewe si ndio ulimwambia bosi kila mmoja afanye hii kazi kivyake? Na tena ukasema hii kazi ni nyepesi mno. Yaani ukikabidhiwa utaimaliza chapu. Sasa imekuwaje tena kibonge? Unataka tushie mawazo?
Unajua hukunielewa. Mimi sikumwambia bosi kila mtu afanye hii kazi kivyake. Ila bosi yeye ndo alikuwa anataka hivyo. Ila mimi nikamkatalia. Na nilichogundua yule bosi kuwa ni mchonganishi. Hivyo tunahitaji tuishi naye kiakili. Atatuchonganisha. Ehe. Kwa hiyo mpango ukoje ndugu yangu?
Mpango uko hivi. Kila mmoja atafanya kazi hii peke yake. Mimi nitafanya kivyangu na wewe utafanya kivyako. Yaani hii ni kama dabi ya Kariakoo. Wewe umegomea mechi na sisi hatuingizi timu uwanjani. Kila mtu apambane na hali yake.
Chingi. Chingi. Chingi.
Sasa sisi hapa ndo tunamdanganya, tukutaneni huko kwa machinjioni. Haya sawa. Sasa hivi. Sawa. Sasa mwanangu, nenda kamchukua uje naye, mimi natangulia. Sawa eh?
Sasa rafiki yangu, hapa ndo tumefika. Ila kabla sijakuonyesha zawadi, itabidi nikufunge macho. Nikikufungua iwe kama surprise.
Naam.
Na kufunga macho, nikikufungua ndo utaikuta hiyo zawadi.
Ah.